Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu mtazamaji mpendwa wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, tunakaribisha tena katika kipindi chetu cha siha katika ulimwengu wa mashaitani wa kijini na uchawi na hasad, afya ambapo wengi imekwenda kuvurugika na kuharibika afya yao kutokamana na matatizo ya mashaitani wa kijini na vile vile kutokamana na matatizo ya kiuchawi, na wengine wamekwenda kuharibikiwa na afya zao kutokamana na hasad na ain. Wanasema al-ainu haqqun, ama jambo zima la kijicho na hasad ni jambo la haki, bimaana lipo. Anaweza akamka mtu leo na afya tele katika kiwiliwili chake, na ghafla akaanza kugonjeka na kudhoofika, na akafanyiwa vipimo mbalimbali tofauti tofauti, vipimo vizito vizito, lakini vipimo hivi visitoe jawabu muafaka ya maradhi ambayo kwamba yanamzuga na kumsumbua aliyesibika na maradhi hayo. Na vile vile maradhi hayo pia uwezekano wa kwamba asionekaniwe ukawepo pamoja na vipimo vyote. Nafikiri katika kikao chetu cha kwanza na kikao cha pili katika vikao hivi vya tiba mujarrab ya Qur'an na Sunna, tumeingia katika sehemu ya tatu kuzungumzia sababu nzito tena muafaka zinazopelekea mtu kupona haraka maradhi yake kupitia Qur'ani. Tukataja sababu tatu, na katika sababu hizo mwisho kabisa tukaisoma hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba inna Allaha lam yaj'al shifaukum fil harami. Enyi watazamaji wetu wapendwa mnaofuatilia chaneli yetu pendwa ya Kauthar TV 24 hours, channel ambayo inaangazia masala ya tiba za kisunna, channel ambayo inaangazia hotuba mbalimbali za misikiti mbalimbali na durusi ambazo zinafungamana na masala ya aqida ya Muislam. Mtume wetu Muhammad anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia kwamba ponyo lenu, shifaa yenu kwa ujumla ipatikaniwe katika mambo ya haramu. Ikawa sasa maradhi ambayo kwamba au matatizo ambayo kwamba yametukumba na kutuzunguka, ikawa sisi tunakwenda kutafuta kuangaliziwa, kufanyiwa, kupigiwa ramli, kutazamiwa majambo yetu na magonjwa yetu ni nini hasa kinasababisha. Wakati mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule ambaye kwamba atamwendea mpiga ramli. Al-arraf ni mtu anayeeleza majambo yaliyotangulia. Kahin ni mtu ambaye anaeleza majambo yaliyoko mbele. Wote hawa ni watu aina moja, wanafanya kazi moja, kazi ya shetani. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal ghaibu lillah, enyi watu, Sikizeni kwa uzuri, tulikeni masikizi yenu. Hakika mambo ya ghaib, mambo yaliyofichika kwa muda uliotangulia au uliopo au utakaokuja, yote ni ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa tumesibiwa na matatizo ya magonjwa, tukafanya matibabu ya hospitali kwa kila aina ya matibabu na tusione njia jawabu muafaka, tuzingatie maneno haya ya Mtume kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kujalia shifaukum, ponyo lenu, afya yenu, fi haramin, katika mambo ya haramu, bimaana kuangaliziwa au kuaguliwa kishirikina na kwenda kulazwa kwenye mwanandani siku 7 na kufunikwa na nguo nyeupe na nyekundu na nyeusi na kuchinjwa kondoo au mbuzi na vinginevyo katika masala kama hayo. Masala hayo Mwenyezi Mungu hajalia. Kwa hiyo tunarudi kwenye sababu ya nne miongoni mwa zile sababu nzito muafaka za sisi tunaposibiwa na magonjwa ikawa ni wepesi kuweza kupona kwa haraka kupitia kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Sababu ya nne anasema antasdura ruqyatu almashrua amman hasunat sariratuhu, anatakiwa yule tabibu, yule raqi, msomeaji anayesomea watu ruqya au Qur'an kwa ajili ya shifa, iwe ruqya hii, zinguo hili, visomo hivi vinatoka kwa mtu ambaye hasunat sariratu, ule undani wake umekuwa mzuri, upande wake ule wa pili uliojificha iwe ni mzuri, bimaana iwe ni mtu ambaye kwamba anapokuwa peke yake yupo chini ya uangalizi wa radhi za Allah tabaraka wa taala, sio mtu ambaye kwamba ni mwema machoni mwetu tukimtazama, lakini akiwa peke yake gizani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wanatakiwa wanaruqya, matabibu wanaotibu watu kupitia Qur'ani, iwe wao tabia yao hasunat sariratuhum, usiri wao umekuwa mzuri, upande wao ule ambao kwamba umejificha umekuwa mzuri. Kwa sababu tukiachukua maneno ya sahaba Umar bin Khattab anasema, nahnu nahkum bidhahir, sisi Waislamu wanadamu kwa wanadamu tunahukumiana kwa udhahiri wetu, kwa uwazi wetu, ule uwazi, yani upande ule wa nje hapo kama anaona bana swali kwa jamaa, salatu alfajri kwa jamaa, salatu dhuhur kwa jamaa, salatu alasr kwa jamaa, salatu almaghrib kwa jamaa, salatu alisha. Alhamdulillah. Ramadhani ikifika tunampata pia na Ramadhani yuko pamoja na safu za ndugu zake Waislamu anafunga. Ikija upande wa sadaqat zikitangazwa, na yeye pia anasimama anatanguliza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunamhesabu Muislamu huyu, tabibu huyu, raqi huyu kwa uwazi wake. Wallahu yatawalla sarairu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anatawali, ndiye anaangalia majambo yale ya upande wa pili yaliyofichika. Kwa hiyo anatakiwa tabibu wa kisheria arraqi ashar'i awe usiri wake umekuwa mzuri, undani wake umekuwa mzuri. Hii ni sehemu ambayo ni ya nne ambayo inamhusu tabibu, na vile vile sehemu hii pia kiupande mwingine inamhusu mgonjwa yule aliyesibiwa na mashaitani au sihir, anatakiwa na yeye pia undani wake, usiri wake ukuwe mzuri. Naam. Kisha akasema wastaqamat tariqatuhu, kisha iwe nyenendo zake, barabara zake, Njia yake ya Uislamu imekuwa na istiqama, sio naenda jaribu au nawasomea somea watu atakayepona haya ambayo atakuwa na shauri yake. La, pawe na istiqama. Qul amantu billah thumma istaqim. Iwe mtu kwenye moyo wake amesema kwamba amemwamini Allah, kisha akabeba na msimamo. Waqad tahhara nafsahu anil haram, kisha anatakiwa yule raqi iwe amesafisha moyo wake, nafsi yake kutokamana na mambo ya haram, zakula za haram, mavazi ya haram, vinywaji vya haram. Nafsi yake ametwahirisha na masala ya haram. Wastaiqana bi anna shifaa min Allahi wahda, kisha afahamu ayakinishe ya kwamba ponyo, tiba, afya, siye tunafanya tu dua, tunapitisha tu visomo. Kwa hivyo yule anayesomewa na anayesoma ayakinishe kwenye moyo wake na mgonjwa kwenye moyo wake ya kwamba shifaa biyadillahi subhanahu, kwamba ponyo liko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Wala tabibu asijipige kifua, bana, huyu namweza huyu, ah, we hauwezi kitu, anayeweza ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu Abu Hasanat ambaye anazungumza nanyi sasa hivi, yeye daima huwa anasema Allah atamsaidia, wala hakuna siku nitajua kifua huyu atoboi huyu. Ah, anatakiwa raqi awe na kaul ya kwamba yeye abakishe kwamba shifaa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa annahu subhanahu huwa shafi almuafi, na ya kwamba yeye mtakasifu Allah ndiye mwenye kuponya na ndiye mwenye kuleta afya. Dhalika anna ruqyatu kama taqaddama hiya min jinsi dua. Hivyo basi ruqya ni kama tulivyotanguliza kusema ya kwamba ni miongoni mwa sampuli za dua. Kwa hivyo tunasubiria na kutarajia majibu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwamba Mwenyezi Mungu atatuitikia dua yetu. Tunasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, enyi Waislamu muombeni Allah na mukiwa na yaqini ya kwamba mtajibiwa. Na miongoni mwa zile sababu za kuitikiwa, Allah anatuambia ndani ya Qur'an Suratul Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi watakapokuuliza waja wangu e Muhammad juu yangu mimi Mola wao, fa inni qarib, wafahamishe kwamba Mola wao yupo karibu na wao mno. Ujibu da'wata da'i, naitikia dua ya yule anayeomba dua zake. Falyastajibu li, ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia dua ya yule mwenye kuomba pindi anaponiomba dua zake. Falyastajibu li, shart, naitikie nyito zangu, anitumikie mimi. Ikifika wakati wa sala, kila mmoja asimame asali. Yule raqi awe ni mwenye kusali. Leo unapata watu na yule ni mwalimu anafanya visomo na swala zote zinapita, ni mwalimu yule, ni tabibu wa Qur'ani, umuone msikitini, ni tabibu wa Qur'ani, umuone na suna za Mtume alayhi salatu wasalam, ni tabibu wa Qur'ani anacheza draft, ni tabibu wa Qur'ani anakula marungi na mugoka, ni tabibu wa Qur'ani anavuta sigara, ni tabibu wa Qur'ani, yani balaa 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 balaa. Anatakiwa huyu tabibu naye awe ni mtu ambaye kwamba anamcha Allah tabaraka wa taala na afahamu ya kwamba hii ruqya ni kama mfano wa dua nyinginezo. Anatakiwa awe na yaqini ya kwamba dua yake itaitikiwa, na yeye anatakiwa amtumikie Allah kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyastajibu li waliyuminu bi, kisha awe na imani ya Mola subhanahu wa ta'ala, la'allahum yarshuduna, ili wapate kufungukiwa na kuongokewa na kuelekezewa mambo yao. Kwa hiyo fa idha qaraa arraqi ala nafsihi wa ala ghairihi, atakaposoma yule raqi, yule tabibu Juu ya nafsi yake ama kumsomea mtu mwingine, kana la budda min i'tiqadihi inda ruqya husula shifai min Allahi yaqinan la ala sabili tajruba. Anatakiwa anaposomea yule raqi, yule tabibu, nafsi yake mwenyewe au kumsomea mtu mwingine, anatakiwa azingatie kwa itiqad wakati ule anapofanya ruqya yake ama visomo vyake, husula shifai min Allah, ya kwamba ponyo litatokamana na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqinan, kwa yaqini ya kwamba mafanikio yatakuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, la ala sabili tajruba, wala si kutokamana na tajriba na uzoefu aliokuwa nao, kwamba mimi mashallah nafanya kazi hii miaka 10 sasa, nafanya kazi hii bana miaka 20, yule bana si mchezo, yule mwalimu yule anafahamika yule bana. Sio hivyo, wala asiweke kwenye moyo wake kwamba ana tajruba ama mimi na uzoefu wa hii kazi bana. La, anatakiwa azingatie kwenye moyo wake, ayakinishe kwenye moyo wake ya kwamba shifaa inatoka kwa Allah tabaraka wa taala peke yake, wala haula wala quwwata illa billah, na kwamba kwake yeye tabibu na kwa mgonjwa hakuna werevu wala ujanja, ila zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazamaji mpendwa, kipindi hiki cha siha juu dhidi ya ulimwengu wa majini na shaitan na hasad na ain ni kipindi muhimu sana, kwa sababu leo watu wanaongopewa, watu wanadanganywa sana, watu wanatapeliwa sana, mpaka kufikia pahali bwana, inaonekana matabibu waliojiegemeza na tiba za Qur'an na Sunna ni watu ambao kwamba hawana maana, ni watu ambao kwamba hawana ihtimam, ni watu ambao kwamba hawana heshima. Lakini sio hivyo na wala sio wote, bali ni baadhi yao waliojitwika masala ambao kwamba hawana ilmu nayo, wa naudhu billahi min dhalik. Naam, tuwe pamoja tukimalizia nukta hii ya nne ambayo kwamba ni nukta muhimu sana. Falau raqa raqi mujarriban nafaa ruqyati fa innahu yakunu bidhalika qad qawwata ala nafsihi an-naf'u almarjuwa biha. Falau raqa raqi mujarriban nafaa ruqyati fa innahu yakunu bidhalika qad qawwata ala nafsihi naf'a almarjuwa biha. Na lau huyu tabibu naye ama huyu raqi atafanya kwa maono ya kwamba ana tajriba kubwa, basi atahisi kwenye moyo wake kwamba yale manfaa yanayokuja kupitia Qur'ani aliyosoma ama dua alizosoma ni kwa sababu ya tajriba yake, wala si kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala si kwa sababu eti shifa inatoka kwa Mola, bali ataona kwamba uzoefu wake, tajriba yake ndiyo inayoleta manfaa na afya kwa wale wanaomwendea, na hili ni jambo la makosa. Kwa hiyo anatakiwa msomeaji na msomewa, tabibu na anayetibiwa waegemeze imani zao, yakini yao kwa Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya tano au jambo la tano ambalo ni moja kati ya majambo yanayoleta manfaa ya tiba Qur'ani kwa upesi, yanayoleta jawabu za haraka kwa wagonjwa kupitia Qur'ani. Sehemu ya tano, an yad'u du'a al-muttarri al-mulhahin, anatakiwa yule mwenye kuomba, mwenye kufanya visomo, mwenye kusoma ruqya asome dua hizo, aombe kwa dua hizo. Mutarrin almulhahin, awe anasoma kwamba ni mtu aliyeshindwa na ana shida, na awe na lalamiko, anayejiliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqtidaan bin nabiyyin sallallahu alayhi wasallama, kwa kumuiga Mtume alayhi salatu wasalam. Leo unapata mtu anafanya visomo, anasoma ruqya, tayari mgonjwa shakaa, lakini yuko anasoma wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, nafanya msomo. Hali kama hii haifai. Anatakiwa msomeaji, tabibu awe na heshima, awe na adabu na ajue kwamba pale yupo kwenye dua, wala si sehemu ya kuchezea tena kabambe yake, simu yake ama na vitu vingine, vitu kama hivyo ambavyo kwanza yule mgonjwa anamtoa kwenye umakinifu wake na kuona kwamba mie mbona sasa mwalimu bana yeye anafanya visomo kwa chezea simu, vitu kama hivyo havifai. Kwa anatakiwa huyu tabibu, huyu msomeaji watu awe ni mtu ambaye kwamba ana heshima, awe ni mtu ambaye kwamba mulhahin, anayejiegemeza kwa zilio kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumwiga Mtume alayhi salatu wasalam, mutayaqinan alistijaba, tena awe na yaqini ya ndani kabisa juu ya kuitikiwa, kama waada subhanahu biqaulihi, kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu kauli yake, amman yujibu almutarra idha daa, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard ailahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Amman yujibu almutarra idha daa, je, kuna mwingine tofauti anaitikia dua kwa yule mtu aliyezungukwa na matatizo wakati anapomwomba Allah, wayakshifu sua, na akamwondolea machovu na maovu, wayajalukum khulafaa al-ard, kisha Mwenyezi Mungu akajalia kwenu nyinyi kwamba mwe viongozi wasimamizi wa ardhi kwa afya njema na kwa nguvu. Ilahu maa Allah, je, kuna mola mwingine mwenye kufanya kazi hiyo pamoja na Allah? Qalilan ma tadhakkaruna, kichache kabisa mnachozingatia na kumbuka. Sura An-Naml aya 62. Kama yambaghi liraqi talamus saati lijaba, kama vile inavyotakikana kwa msomeaji, kwa raqi, kwa tabibu kutafuta nyakati za kuitikiwa dua, awalete wagonjwa wake, awawekee wagonjwa wake nyakati ambazo anafahamu nyakati hizi aghlabiyan dua huwa ni mustajab. Talamus, yani atafute baada salatu alfajr, ni nyakati ambazo malaika wanahudhuria vikao vya Qur'ani sana. Naam, baada salatu alfajr. Na nyakati nyingine siku ya Ijumaa baada salatu al-asr. Nyakati nyingine ni nyakati za usiku. Kwa hiyo anatakiwa yule raqi atafute nyakati muafaka ambazo kwamba waga dua zinaitikiwa kwa wingi. Wa minha thuluthul akhir min al-layl, miongoni mwa nyakati hizo ni thuluthi ya mwisho ya usiku. Wa sa'atul akhira min yaumil juma, na saa ya mwisho kama tulivyotaja, saa ya mwisho ya siku ya Ijumaa ambapo ni baada ya salatul asr, nyakati ambayo salafu na saleh wema waliotangulia walikuwa wakishasali salatul asr hawageuki popote, wanaelekea kibla, wakileta istighfar, wakimsabihi Allah, wakisoma Qur'an mpaka maghribi inawapata ndani ya msikiti. Nyakati hiyo raqi, tabibu wa kisheria anayesomea watu Qur'ani na ad'iya al-ma'thura an-nabawi, anaweza kumwekea mgonjwa wake au aliyemjia kwa ajili ya dua nyakati kama hiyo baada ya salatul asri, akamfanyia dua na ikawa ni wakati muafaka wa dua hiyo kuitikiwa kwa haraka. Wakadhalika fi sujud, Na vile vile nyakati za sujud, sio kwamba ni lazima tu kila siku mpaka umketishe mgonjwa msomee. Hata pale kwenye swala zako, ewe tabibu, ewe raqi, unaweza kuhudhurisha dua zako pale kwenye sujud, kuwaombea wagonjwa wako. Ya Allah, fulani bin fulani nimemfanyia dua siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, ana matatizo, amezungukwa na mashaitani wa kijini, ana maradhi ya sihri, ana matatizo ya hasad. Ya Allah, muondolee matatizo yake kwenye sujud. Na mgonjwa mwenyewe naye pia iwe wakati huo wa sujudi anajifanyia dua zake. Wa ghairi dhalika min alawqat wal ahwal alfadila, na vile vile nyakati tofauti tofauti katika nyakati na sehemu bora zaidi iwe anafanyiwa dua. Hilo ni jambo la tano. Hilo ni jambo la tano. Naam, kidogo alafu tazungumza kidogo, kuna kitu namalizia. Hebu hii curtain kidogo izibe mwangaza mko mwingi, iregeshe grill ipeleke ndani, alafu curtain izibe. Funga curtain izibe. Naam, mtazamaji mpendwa wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, nafikiri tumekuwa katika sehemu ya tano na jambo la tano ambalo kwamba linaleta wepesi wa mtu kusaidika haraka kupitia Qur'ani. Tumetaja jambo la tano na tukasema kwamba kuna sehemu na nyakati ambazo ni muafaka za dua kuitikiwa kwa haraka. Kwa hiyo tunaingia katika jambo la sita, kisha kwa kikao cha leo na kikao hiki cha nne tutakomea katika jambo la sita insha Allahu taala, ambapo jambo la sita ambalo linaleta manfaa ya upesi wakati Qur'ani inaposomwa au kusomewa mtu au mtu kujisomea, alhirsu ala tibi almat'am, anatakiwa mgonjwa awe na pupa ya kutengeneza lishe lake kuwa zuri. Yani mgonjwa anatakiwa kula chakula kizuri. Tibi almat'am, tunaposema chakula kizuri hatuashirii biriani wala pilau, bali tunaashiria kwamba ni chakula cha halali, ni chakula cha halali ambacho kinapatikaniwa kwa jasho la halali. Tibi almat'am, mgonjwa na tabibu ambaye anasomea watu wajitahidi kula halali, wasile riba, wasile vya haram, vya kunyang'anya wala vya wizi. Kwa hiyo yule tabibu ili dua zake ziwe na pawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa atengeneze chakula chake yule tabibu, ale vyakula vizuri ambavyo ni vya halali, na yule msibiwa naye anatakiwa kula halali. Hii ni sehemu ya sita. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, atib mat'amaka, tengeneza chakula chako kiwe kizuri, takun mustajaba da'wa, utakuwa wewe daima ni mwenye kuitikiwa dua. Kwa hiyo tabibu au raqi anayesomea watu anapotengeneza lishe lake akapata chakula cha halali yake, hii ni moja ya sababu nzito ya sita ya kuitikiwa dua kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Vile vile kwa mgonjwa aliyefika sehemu ya kusomewa Qur'ani, hata yeye jambo hili linamhusu, jambo la sita, ya kwamba anatakiwa kutengeneza lishe lake ili dua zake anazoombewa na anazoziomba mwenyewe ziwe zina nguvu ya kuitikiwa. Anasema umwambia sahaba wake na Waislamu, atib mat'amaka, tengeneza chakula chako kiwe kizuri, takun mustajaba da'wa, utakuwa ni mwenye kuitikiwa dua. Hili ni jambo la sita la kuzingatiwa.
Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama, na kauli yake nyingine Mtume wetu Muhammad aliposema, ayuha nnasu, enyi watu, enyi watu. Hapa awe mtu ni Muislamu ama awe si Muislamu, wito huu ni kwa wote katika wanadamu. Inna Allaha tayyibun, Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiban, na hakubali Mwenyezi Mungu, hapokei Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kitu kizuri. Thumma dhakara ar-rajulu, kisha Mtume akataja mtu katika hadithi yake hii, yutilu safara, aliyekuwa ametembea msafara mrefu, ash'atha aghbara, ash'atha aghbara, amepatwa na mavumbi ya safari, amekuwa ndarandara kwa safari. Yamuddu yadaihi ila samaa, mtu huyu mwenye machovu kweli kweli, aliyechoka kwa safari, anaelekeza mikono yake kuelekea mbinguni. Ya Rabbi, ya Rabbi, anaomba dua yake, e Mola wangu, e Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun, lakini la kusikitisha ni kwamba chakula chake ni cha haramu. Kawaida huyu amechoka kwa sababu ya safari ndefu, na miongoni mwa kuitikiwa dua kwa mtu ni msafiri, dua zake huwa ni mustajabu. Lakini msafiri huyu chakula chake ni cha haramu. Mtume anasema wa malbasuhu haramun, na mavazi yake aliyovaa ni mavazi ya haramu, ima ni ya kuiba au ni ya dhulma au ni mavazi anafahamu kwamba vazi hili ni la bei ghali sana, lakini kauziwa yeye kwa bei ndogo sana, akaona kwamba niangukia mimi, lakini anaangukia haramu. Haramu hii inampelekea kwamba asiitikiwe dua yake. Kasoma Qur'ani, akaisoma Qur'ani, ikabakia bwana we, mimi ninasomewa sana, nasomewa sana, nasoma sana. Hey, umesoma sana na ukasomewa sana, walakin haujatengeneza chakula chako kizuri, ukala halali yako, hujavaa mavazi ya halali yako, ikawa vitu hivyo ni vya haramu. Wa ghudhiya bil haram, wa ghudhiya bil haram, na akawa mtu huyu amelelewa kwenye malezi ya kiharamu haramu. Pesa za miraa, pesa za mugoka ndizo wanazokula nyumbani, pesa za pombe ndizo wanazokula nyumbani, pesa za kokeni ndizo wanazokula nyumbani, pesa za riba ndizo wanazokula chakula nyumbani na mavazi yake. Watu kama hawa dua zake zinakuwa ngumu na nzito kuitikiwa, walakini anatakiwa Muislamu atengeneze hali kama hiyo iwe nzuri, wale halali yao hata kama ni kichache na waridhike nacho. Ni moja ya sababu katika zile sababu muafaka za kuitikiwa dua kwa wakati wake. Fa anna yustajabu lidhalik. Mtume anasema huyu msafiri aliyechoka kachafuka na mavumbi, lakini mavazi ya haram, chakula cha haram, kalelewa kwenye haram, anaitikiwa vipi dua yake? Sualun, sali la kujiuliza mimi na wewe mtazamaji pendwa, tutaitikiwa vipi dua zetu wakati mavazi tuliovaa ni haramu? Tutaitikiwa vipi dua zetu wakati vinywaji tunavyokunywa ni haramu? Tunakwenda kuitikiwa vipi dua zetu wakati tumevimba na kunenepa kwa sababu ya haramu? Tunakwenda kuitikiwa vipi dua zetu wakati maisha yetu yote yamezungukwa na haramu? Swali hili ni la kwako, ni la kwangu. Tukitaka kusaidika upesi kupitia Qur'ani, basi tudumishe kula halal, tuvae halal, tuishi kihalal. Kwa leo insha Allahu taala, yule anayenifuatilia katika chaneli hii ya Kauthar TV, ikiwa kuna swali lolote insha Allahu taala, dondosha comment yako kwenye ukurasa wetu na chaneli yetu hii ya YouTube, utapata majibu yako insha Allahu taala kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Swali lolote ambalo linafungamana na ulimwengu wa majini na shaitan, na kwa kila aliyesibiwa na matatizo ya mashaitani na uchawi, basi apate nambari zetu zitakazokuwa mbele ya runinga yako au chaneli yako. Wasiliana nasi popote ulipo duniani na utasaidika kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ni Kauthar Ruqya Center, tukiwa katika mji wa Mombasa, Likoni, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.